Naam, barabara mpenzi mtazamaji, tunaendelea kujumuika pamoja katika kipindi Mwanga Uongozini siku ya leo, na kumbuka tunaangazia swala nzima la sekta ya juakali, athari ambazo zinakumba sekta hii, changamoto ambazo zinakumba sekta hii na mikakati ambayo inaweza kuwekwa ili kuweza kuhakikisha ya kwamba sekta hii imeweza kuimarishwa, ikikumbuka kwamba ni sekta ambayo inaajiri mamilioni ya Wakenya, takriban ama karibu 90% ya wananchi wako katika sekta hii. Kwa hivyo mtazamaji, ni mdahalo mzuri sana, na siku ya leo tunajumuika na Bi Assumpta Wangui ambaye ni katibu mkuu wa sekta ya juakali katika kaunti ya Nakuru, na tunaendelea kujumuika pamoja mpenzi mtazamaji. Naam, kabla ya kuweza kuendelea Bi Assumpta, naona hapa kuna baadhi ya maswali kutoka kwa watazamaji wetu ambao wameweza kutuma maswali kupitia nambari yetu ya 22545 22545, na mmoja anajulikana kama Engineer Victor Ngati anaulizia kuna swala ambalo umeweza kuzungumzia la fedha za sekta ya juakali. Je, labda kama unaweza ukafafanua kidogo kuhusiana na vile ambavyo fedha hizi zinapaswa kupatikana na labda mchakato mzima wa fedha hizi na baadhi tu ya vizuizi ambavyo labda vimekuwa vikilemaza juhudi za wananchi wengi ambao wako katika sekta ya juakali kuweza kunufaika na fedha hizi.
Asante sana Bwana Mangicho, na ni kweli kabisa kuna fedha ambazo za jua kali huwa zinapeanwa kutoka national government ili ziweze kufaidi mwanajua kali hapa mashinani. Na kama vile nilivyokuwa nimetaja hapo awali, kuna zile tume serikali yetu imeweka ili ziweze kuangazia wanajua kali. Napenda kusema ya kwamba mwanzo tuko sisi kama wanajua kali sekta tuko na tumebuni yetu ya kijua kali ambayo inaitwa Kenya National Federation. Hiyo ndio sauti ya mwanajua kali. Na pamoja na hiyo tuko na tume nyingine inaitwa MSEA, Micro and Small Entrepreneur Authority. Na pia kuna zingine ndani ya hiyo MSEA. Ndani ya MSEA tuko na Kenya Industrial Estate. Na pia pamoja na hiyo kuna ya binafsi kama KNCCI. Wale wanafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha ya kwamba mwanajua kali ako sawa. Ningependa kusema swala ambao umeuliza kuhusu jinsi pesa zinavyofikia mwanajua kali, niseme ya kwamba mikakati ama stakabadhi ama mambo yale yanaulizwa mwanajua kali kidogo sana ni mangumu sana, na nimekuwa nikizungumzia mambo haya kwa miaka mingi kabisa, kwa sababu mwanzo kabisa kuna pesa nyingi sana zinapitia katika MSEA ndani ya hiyo tume ya Kenya Industrial Estate ambazo wameweka sheria ngumu mno kwa mwanajua kali, kwa sababu huyu mwanajua kali kwa mfano vile nilikuwa nimevyotaja ni yule mama anatandika boga zake pale, basi unamwambia akuletee title deed ndio aweze kuaccess hizo pesa za mwanajua kali. Huyu hata jui title deed ni nini. Huyu ile title wako naye ni ya baba yake, aliiona ya baba yake. No. Kwa hivyo yake binafsi, mwanzo kabisa wengi ni vijana. Vijana hawana mashamba. Vijana hawajafikia kiwango cha kununua maploti. Na hao ndio tuko nao wengi katika sekta hii, kwa sababu hata wengine wakimaliza shule hawapati kazi. Kwa hivyo hawana lingine, wanaingia katika jua kali. Kwa hivyo wakati unamwambia la mwanzo kabisa akuletee title deed ili ukaweze kumpatia pesa iitwayo ya jua kali, mimi naona kana kwamba hiyo haikuwagi ya jua kali, labda inakuwaga ya wengine. And pamoja na hao wana jua kali kuna wale wanazo title deeds. Kwa hivyo wale wanazo wanafaidika katika ile kit ya jua kali, na ilihali wale wanajua kali wafanye nini? Hawafaidiki. Jambo la pili, kuna ile wanasema hizo pamoja na kupeleka zile stakabadhi kuna interest rate. Interest rate ile wanapea mwanajua kali. Kama wangelikuwa kabisa wamemaanisha kusaidia mwanajua kali, na ile pesa iko Kenya Industrial Estate ni pesa ya ushuru wa mwananchi wa Kenya ama ya yule mwanajua kali, kwa sababu kumbuka ya kwamba kila kitu tunanunua kama jua kali, ukienda kwa duka iko na VAT. Kila kitu tunafanya mambo yote kulingana na nchi yetu kwa siku ya leo iko na VAT. Wale hata ule mwenye ametandika chini kuna ile license kuna ile malipo analipa kwa kila siku Kwa county council, na ule ako na kanyumba kadogo analipa license ya mwaka. Kwa hivyo nataka kusema zile pesa zimepelekwa katika Kenya Industrial Estate ni pesa zetu, ni pesa za jua kali. Kwa hivyo mimi ni maoni yangu na vile ningeomba ni ya kwamba zile fedha tuache kuambiwa tulipe katika interest. Zile pesa wacha wanajua kali wapewe, lakini wafuatiliwe, warudishe ili ziweze kufaidi na huyo mwingine. Na hizi tume nimevyotaja ni kazi yao kuhakikisha mwanajua kali amepewa hiyo pesa, na baada ya kupewa hiyo pesa wamehakikisha ya kwa sababu wameaminiwa, wamedhaminiwa jua kali na wamewekwa pale kwa sababu wako na capacity ya kulinda hata hizo fedha. Wahakikishe ya kwamba huyu mwanajua kali amepewa, ameweza kurudisha, kwa sababu we are well able. Niulize ni kwa nini? Kwa sababu mimi personally niko katika na jua kali moja ambaye kuanzia 2012 mpaka sasa hivi tunaongea tumekuwa tukiaccess pesa ya bank. Tumeweza kuweza kulinda kukopa na kulipa kwa interest rate ya 14 na ingine ya 8%. Tumeweza kulipa not less than 50 million kama jua kali. Kwa hivyo ninapenda kusema ya kwamba hata hizi za serikali tukipewa pasipo kuwekewa masharti, lipa na riba kiasi hii, tupewe tu kwa sababu ni zetu, lakini turudishe. Sisi huwa tunajipanga na tunajua kurudisha, lakini wanatuwekeaga mikakati mingine mingumu kana kwamba sisi tutapora pesa ya Kenya
Kwa hivyo masharti imefanya vigumu sana kwa
kabisa kabisa. Na hiyo ikiondolewa, nataka kuamini ya kwamba ama nina imani ya kwamba na watu wa jua kali wataweza kusonga hatua hiyo nyingine.
Naam.
Na pia kuna wale wanaweka kama KNCCI, hao si tume ya serikali, lakini wanafanya kazi pamoja na serikali kuboresha kazi sekta ya jua kali. Kwa hivyo kwao kuna ile registration na ni nzuri kwa sababu hiyo sio tume ya serikali na ni ile mikakati ambao wao wameweka. By the way, wakati mwingine hata unakuta ni heri hiyo ambayo sio yetu ya serikali kuliko hii yetu ya serikali ambayo tunaambiwa ni ya mwanajua kali, na ili hali in the actual sense si ya kufaidi mwanajua kali.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo ngoja kidogo, Bwana Mangicho. Na kwa hapo nataka kusema ya kwamba
Nataka unganisha pamoja na huyu mwingine anaitwa Jimmy Wagakafu, vile vile anatazama, anasema anatazama akiwa Nakuru, anasema kipindi kizuri sana, japo anauliza uweze kutaja baadhi ya hayo mashirika ambayo ulikuwa unasema yamekuwa vizuizi ama yameweza kulemaza mchakato wa sekta hii ya jua kali kuweza kuendelea. Nafikiri umetaja kadha.
yes.
Naam.
Jambo lingine ningependa kusema, kuna challenges zile tunakumbana nazo katika wanajua kali.
Yes.
Na hizo tume zimewekwa pale kuhakikisha ya kwamba environment ya kufanya kazi ya mwanajua kali imelindwa vizuri. Nataka kusema ya kwamba wanachangia kuangamiza badala ya kuchangia kuboresha, wanachangia kuangamiza huyo mwanajua kali. Kwa mfano, tuko na jua kali yetu hapa in the Nakuru County level, mahali ambapo mwanajua kali tu ameona ajenge kakibanda chake. Kumbuka ya kwamba nimekupatia vile savings yao iko. Ameamua ajenge hako kakibanda, na wakati amejenga hako kakibanda, unakuta serikali yetu ya county imeenda mpaka kwa huyo kumwambia ya kwamba haustahili kujenga hapa, na kwa hivyo wanakuja wanabeba mashini zake. Hiyo ni county government yetu. Na kumbuka ya kwamba ni wakati huu wa COVID-19. Na kumbuka ya kwamba president ye mwenyewe amesema kuna pesa ya jua kali sector. Wasaidiwe na hiyo pesa waweze pamoja na serikali za county kuangamiza janga hili la corona. Badala ya hiyo tume iingie kule mashinani, tushikane kwa pamoja, tuone tutafanya nini na tutatengeneza nini ili tuweze kupigana na janga hili. Wao wanashirikiana na serikali yetu ya county, na nikiulizwa nitakwambia, na nitakwambia date, na nitakwambia vile tulikabiliana na janga hili. Wanachangia kuangamiza yule mtu. Kama tunavyoongea kwa sasa, nafikiria hizo mashini za kuchomelea kama zimerudi jana ama the day before yesterday kwa huyo mtu. Kwa hivyo siku kama 4 huyo mtu, nakumbuka ya kwamba nilisema mapato yake ni shilingi 100. Kwa hivyo ni kumaanisha kwake labda walilala njaa. Hivyo nataka kusema ya kwamba tume hizi na hapo nikiangazia nataka kusema MSEA ndio inaangazia masuala haya. Tunataka kuwaona wakilinda mwanajua kali, lakini hatutaki kuwaona wakishirikiana na kaunti kuangamiza. Jambo lingine napenda kusema ya kwamba ngoja ngoja Mangicho, ngoja.
Naam,
Jambo lingine napenda kusema ya kwamba walipewa kazi ya kushirikiana na jua kali sekta katika kaunti zetu zote za Nakuru ili wahakikishe ya kwamba kazi ya kutengeneza masks imefanywa kutoka jua kali.
najua kuna mengi. Naam.
Kazi ya kutengeneza vitanda vya chuma katika mahospitali yetu ni jua kali. Wahakikishe ya kwamba hizi majerrycans za kunawa mikono na nini zote zimefanyika pale kwa jua kali. Na pose my question to my government of Nakuru County. Kazi ngapi? Mimi kama mwandishi, katibu mkuu wa jua kali county in Nakuru, ni kazi ngapi zimeweza kupewa mwanajua kali? Kwa hivyo napenda kusema pongezi kwa president, kwa sababu anasema na anawaagiza wafanye, lakini huku mashinani hatupati chochote. Tungelipenda hivi, tungelipenda hii inaitwa Jua Kali Federation at the national level. Tukiambiwa, na ndipo nilielezea ya kwamba vile tumelinda hazina kubwa katika Sidian Bank, tumeweza kukopa na kulipa. Kwa hivi, kwa sababu tumeonesha na wakienda kule watapata nakala zetu, tumeweza kulinda na sisi wenyewe hatujakuwa tukigavaniwa ama tukiongozwa na serikali, na tumeweza kufanya jambo hilo. Ningependa na ningetetea federation yetu, hata sisi tupewe, tuambiwe ni nini inahitajika katika serikali yetu, tuweze kutekeleza, na ili tukafanyike, hata kama ni sako hiyo, pesa yetu iwache kupita Msea, pesa yetu iache kupita KIE, pesa yetu iache kupita wherever, all this, name them, Ministry of Industrialization and all that stuff.
So Bi Assumpta, yes.
We can do it ourselves. We are very able.
Na hebu tuangalie ni hatua zipi ambazo zinaweza zikachukuliwa, kwa sababu yenyewe vile ambavyo unazungumza ni ya kwamba yule mwanajua kali anapitia magumu sana, anadhulumiwa sana na mambo mazito sana yanafanyika, na labda hata Mkenya wa kawaida labda hajui mambo haya, lakini katika nafasi yako, labda katika wadhifa wako na mkishirikiana na wadau wengine, ni mambo gani ambayo yanaweza kufanyika ili kuweza kuleta mabadiliko ili mwanajua kali aweze kufurahia kile ambacho anafanya?
Kabisa, Mangicho. Hey. Kwa wanajua kali wenzangu, ningependa kuwashauri hivi, wajiunge katika vikundi, kwa sababu tuko na primary jua kali associations, tuko na primary jua kali self help groups. Wajiunge nazo kule mashinani. Wakijiunga nazo wale ambao hawako kwazo, na kumbuka ya kwamba ni kila mtu ambaye yako na biashara ndogo ndogo, huyo ni katika sekta ya jua kali, wajiunge katika hizo, na ili sisi wote kwa jumla wale hawako ndani ya hizo wajiunge ndani yake, na ili nasi tunapotetea haki zetu kama wanajua kali tuwe na voice moja. Na pia hilo sitawacha kusema, na ninapenda kama president wetu, ninajua anapenda MBCI na ninajua anahuwa anatazama, kama atasikia sauti ya mwanajua kali.
Naam. Naam.
Since 2012 kuna bill alitutolea na kuna vile anatutuma kwa benki ya Equity akatutuma. In fact by that time alikuwa deputy tulikuwa na kiti ya prime minister, ambapo yeye alikuwa deputy prime minister.
Yes.
Katika kiti hicho aliweza kuangazia jua kali sector na akatuita tukakaa a whole week tukijaribu kuangalia makala ya jua kali, na akasema ya kwamba tuje tupewe pesa katika Family Bank, tupewe katika Equity Bank, tupewe katika Kaira Bank.
Kwa hivyo kile ambacho unasema ni ya kwamba rais kule juu yeye anajua kwamba maslahi yenu yameangaziwa, yeye ako na uhakika, lakini huku chini.
So yeye ako na heart, he has a heart of a, ako sawa kabisa na jua kali, ako sawa kabisa na jua kali, na akisema amemaanisha, lakini washikandao huku chini hawatekelezi.
Naam. Na mkijaribu kuwafikia washikadau hizo ofisi za serikali za kaunti,
Nakwambia Mangicho, inakuwa ngumu. Mimi naingiaga kwa sababu nimejiamini, lakini yule mwanajua kali kuingia kule inakuwa shida
naam. Inakuwa ni tatizo kubwa sana.
kabisa.
Naona muda wetu umeyoma sana, lakini tunashukuru sana kwa mchango wako, na japo ulikuwa umetaja, lakini ningependa vile vile labda uweze kuguzia tu tunapomalizia tu, sekta hii imekuwa vipi, wameathiriwa vipi wanajua kali katika msimu huu wa janga hili la virusi vya corona, na ni vipi ambavyo vile vile wameweza kujimudu?
Ningesema kwa kabisa wameathirika pakubwa, kwa sababu kama nilivyosema, wakati janga hili limeingia, kuna wale ambao hawaendi makazini na tunaambiwa kaa nyumbani. Nikae nyumbani na nilipata 100 jana, Nikakula ikaisha, nitakaa nyumbani kivipi? Niseme ya kwamba na ndiposa najaribu kusisitiza hapo ya kwamba zile ama ile kit ambayo imesemekana ni ya jua kali ifikie mwanajua kali, kwa sababu kuna wengi hawafungui hizo kazi na kuna wengi hata hawana kazi zao. Kuna yule ako na kazi kidogo na ako na watu wawili. Kwa hivyo ameamua huyu mmoja hata kuwa akikuja huyu mmoja.
Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba kama wamekuwa na ugumu wa kuweza kutekeleza majukumu yao na biashara yao ya kila siku, hawapati kipato chao, hawapati chakula.
Exactly.
Naam.
Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba wameathirika pakubwa, na pia sioni kabisa kama kuna mahali wamewekwa katika hata ugawaji wa fedha na vyakula katika, wacha niongee katika kaunti yangu, kwa sababu kama katibu mkuu wa jua kali sekta, hakuna mahali tumehusishwa katika kuangazia ama kuangalia maslahi ya mwanajua kali katika janga hili. Tunayasikia yakipita. Kwa hivyo ningelipenda kusema pia kwa gavana wetu, ningependa kusema ya kwamba atambue kuna jua kali sekta na kuna structure ya jua kali sekta, na tungependa kuona mambo mashinani yakifanyika kutoka kwa counties na ikifanywa na wanajua kali kama jinsi president amevyoagiza.
Naam, kuna mtazamaji ambaye anakuangazia na ameweza kusikia changamoto nyingi sana ambazo zinamkumba mwanajua kali na kidogo ameingisha kiwewe ama wasiwasi wa kuweza kuingia katika sekta hii. Utamwambia vipi kwa sekunde 30 tu?
Napenda kusema ya kwamba sekta ya jua kali ni mahali pazuri pa kukua.
Naam.
Kwa hivyo ningewatia moyo niwaambie, ingawaje challenges ziko, hapa ndio mahali pazuri pa kuanzisha biashara yako. Kumbuka ya kwamba Mangicho, hata wewe wakati utapata retire, wewe unakimbia jua kali. Kumbuka ya kwamba kila mtu yeyote mahali alipo, wakati miaka yake ya kufanya kazi imeyoyoma, wote mbioni wanaingia katika jua kali sekta.
Naam. Naam. Katika sekta ya jua kali.
Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba jua kali sekta ni mahali pazuri. Challenges ziko, tunakumbana nazo jinsi zinavyoingia, lakini ni mahali pazuri pa kufanyia kazi.
Naam,
Na ni jina jema.
Mangicho, naam.
Kuitwa mwanajua kali ni jina jema.
Mangicho Mola atakapostaafu anapenya kule ndani ya sekta ya jua kali anavyosema Bi Assumpta Wangui. Na tunashukuru sana katibu mkuu wa sekta ya jua kali katika Nakuru County. Muda umeyoyoma sana, lakini nafikiri mengi sana tungezungumza. Bila shaka tutatafuta muda mwingine uweze kuelezea mengi, na tunatumai ya kwamba washikadau wale wote ambao wameweza kutazama kipindi cha leo wataweza kuchukua hatua zinazopaswa ili kuweza kuhakikisha kwamba wameimarisha sekta hii. Na kwako wewe ambaye ni mwanajua kali umekuwa ukitazama, tunakupa hongera na shukrani sana kwa kuendelea kuienzi sekta hii ambayo imeweza kukuletea kipato na vile vile kuimarisha uchumi wa taifa. Na mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la ziada. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi katika runinga ya MBCI. Imekuwa ni kipindi Mwanga Uongozini siku ya leo tukiangazia sekta ya jua kali, na tumekuwa na mgeni Bi Assumpta Wangui ambaye ni katibu mkuu wa sekta ya jua kali katika kaunti ya Nakuru. Shukrani vile vile kwa kuweza kujumuika nasi katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na vile vile kwa kutufuatilia katika harafa fupi 22545. Muda umeyoma, ningesoma harafa zingine, lakini shukrani sana kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimeweza kufanikisha kipindi hiki, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.